Salamu alaikum jamani, vipi hali wazima? Jamani, jana tumekutwa na mtihani si mdogo, kama mnavyoona hali ya nyumba yetu hii. Ona, tulitokewa na moto, unaona nyumba ikaungua, makochi yakaungua, yashatolewa nje huko, makochi yakaungua, dirisha lote hili kama mnavyoona likaungua moto, kama mnavyoona juu kote huko moto. Mnaona hiyo hali ilivyotokea jana usiku wa saa 6 tarehe 26 saa 6. Na hapa alikuwa na kochi moja, hapa alikuwa na meza hiyo ishaungua, na hapa pana TV hii hapa na vitu vingine. Kwa hiyo huu moto tulikuja tukatiliwa nje ya dirisha, tulikuja tukachomewa kwa nje ya dirisha. Akaliwasha pazia, alipokishaliwasha pazia, alipojua lishawaka pazia, akaacha moto, pazia likaungua likadondoka chini, vilivyoko chini vimeza, kochi moja likaanza kuwaka likaungua lote, watu wamelala usiku wa saa 6. Mwenyezi Mungu tu kajalia joto hili lililoko sasa hivi, hili joto lililoko sasa hivi, watu hawalali fofofo. Nikaamka nikatoka nje, nikatoka kule chumbani kwangu, kwa sababu chumba changu kiko nyuma kidogo. Hii ni sehemu ya ukumbi, sitting room hii ni sehemu ya sitting room hii. Kwa hiyo nikatoka nje, kutoka nikaona moto ukumbini mkubwa, kiti chote kishaungua kimoja kikubwa, na meza ya chini na meza ya chini. Kwa hiyo mimi nikatoka, chumba hichi kinalala watoto, chumba hichi kinalala watoto wangu wawili, walikuwa hawana habari kwenye usingizi, wakatoka, tukatoa, tukakimbiliana. Chumba hichi kina mlalaji mmoja, mtoto mmoja. Tukatoka, mie niko chumba cha nyuma kabisa, tukatoka mpaka tukatoka nje. Alhamdulillah rabbil alamin, roho riziki yetu. Naona nyumba ilivyoathirika. Kwa hiyo tukatoka, tukapata, tukafunga mlango wa nyuma, tukatoka, tukasaidiwa na majirani kuja kuzima moto. Kwa hiyo jamani, mkilala, jamani, mkilala musilale fofofo. Dunia imeharibika, dunia imeharibika. Watu wamekuja kutia moto, wala hatuna ugomvi nao, hatuna ugomvi na mtu, wala hatuna ubaya na mtu, ala sisi hatuna ubaya na mtu wowote hapa, lakini tumeweza kuja kufanywa hivyo siku sasa tumelala fofofo, na ndani ya nyumba muna Honda, muna mitungi miwili ya gesi, na nje kwetu mlango wa mbele pana gari mbili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katuhidi hili na jingine. Kwa hiyo jamani, tumepeleka ripoti polisi, tumekwenda wenyewe polisi. Polisi hata mmoja hakutufuata kuja kuangalia hiyo hali, hata mmoja hakuja kuja kutizama hiyo hali, akasema ngoja tuone iliyotokea. Tumeenda wenyewe kuelezea swala, hakuja polisi hata mmoja. Kwa hiyo jamani, mwe makini, mkilala msilale fofofo, dunia imeharibika, watu ndio kama hiyo. Hatujui kitu gani kilichofanya mpaka aje tutilie moto kwa dirishani usiku wa saa 6. Tumelala sote ndani, tumo watu watano,